Chiwile JR, mmoja ya wanaharakati wa muziki wa kizazi kipya, lakini pia ni mtu ambaye of course amejiweka sana kwenye masuala ya kimichezo. Sasa leo tumemtafuta huyu bwana, alikuwa akifanya shughuli na msanii anaitwa Alpha Alim. Sasa mbona unaanza kucheka?
Naam, naam, naam.
Tunataka tufahamu management ya kwako na Alpha imefikia wapi? Tunaona amefanya vitu vingi, lakini ni mtu ambaye hatukuoni na sana tunamwona na HK, umeona, ambaye anaitwa kaka manager. Sasa tukasema Chiwile vipi, amebwaga manyanga au vipi?
Bado Alpha ni ndugu yangu. Unajua ukiacha mambo ya management, Alpha pia ni ndugu yangu. Halim is my brother, mtu fulani yuko very straight kwenye kufanya kazi. Kwa sasa hivi nimestop kidogo na kwenye swala la management, lakini actually vitu vingi huwa tunasaidiana kwenye kupush, tunashauriana and some stuff. Na sio Alpha, tunafikiri wasanii wengi ambao tulikuwa tunafanya nao kazi kidogo nimestop kwa sababu nimetoka kwenye career moja, nimekuwa nikijiwekeza zaidi kwenye career nyingine kwenye upande wa mpira. Ndio maana hata sasa hivi aina ya watu ambao nadili nao sana ni watu wa michezo. Unajua kuna mchezaji umeweka Kagera Sugar, una hiyo habari. Kwa hiyo tunajaribu kutoka sehemu moja tunaenda sehemu nyingine.
Lakini tuliona movement zako na Alpha mkizifanya na mlisema mna makubaliano ambayo mmekubaliana kwa namna ya ufanyaji wa kazi. Je, hiyo mikataba mmeisitisha ama ni ile bwana juu kwa juu kila mtu afanye shughuli zake?
Na nilimuomba mkurugenzi mwenyewe kwa maana ya Halim kwamba bana, kwa sasa hivi kidogo nataka ni stop, ni focus kwenye vitu vingine, naye akasema haina shida, na Alpha pia anajua hilo kwamba bana, sasa nataka tu stop tuangalie vitu vingine, kwa sababu kuna vitu kuna kipindi wakati naondoka ZCTV kuna vitu vilikuwa viko sawa kidogo, sasa kwenye upande wa ufanyaji wa kazi, kwa maana ya nilipokuwa na kazi niliyokuwa naifanya ilikuwa inanifanya niwe busy muda mrefu kuliko kazi za kumanage kazi za Alpha. Kwa hiyo ilinilazimu kutafuta mtu mwingine ambaye atakuwa anapush, lakini mimi ni sehemu ya timu ya Halim, bado nipo na tunasaidiana baadhi ya mambo.
Nilitegemea wakati anazindua video ya wimbo wake wa Wine Up, nilitegemea nitakuona Chiwile, lakini of course sikukuona siku ile na tukajiuliza masuala mengi sana.
Nilikuwa na show ya Kontawa that day wapi Baruni, na yeye Alpha ndo alimtengenezea tangazo. Kwa hiyo ile show ilikuwa ni tarehe 1 na ile event, alafu kule mimi ndo nimeandaa na ndo manager pia wa entertainment Barungi. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kujigawa, ilikuwa ni lazima mimi niwe niko shamba, lakini hatukuwa na tatizo lolote.
Na kwa sasa hivi wanatuambia kwamba umetoka katika masuala ya music umeingia katika masuala ya michezo, sawa? Shabaha yako ni nini kwenye michezo kwa upande wa soka la Zanzibar?
Focus ni nyingi. Kuna mengine ambayo yapo kwenye mchakato kwa maana ya kuwa na niko na washikaji zangu ambao naweza tuko kwenye utaratibu wa kusajili kampuni na ama sports agency ambayo tutakuwa tuna jukumu la kuangalia vipaji kutoka Zanzibar kuvipeleka maeneo tofauti, kwa sababu tayari tumeshatengeneza hizo connection. Lakini kitu kingine ambacho tunakifanya ni kusaidia kutengeneza strategy ya baadhi ya timu. Timu za Zanzibar zimekuwa zina changamoto kwenye masuala ya marketing. Unakuta timu inakosa hata udhamini wa maji, tuna makampuni mengi. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza mpango ambao tutakuwa tunaupeleka kwenye timu, namna gani inaweza kuzisaidia kupata udhamini hata mdogo mdogo ambao utajaribu kusaidia baadhi ya vitu. Kwa hiyo tuko kwenye huo mchakato. Sasa tulikaa darasani na tumetoka kidogo, alhamdulillah vitu vipo, tunataka kusaidia hivi.
Chini ya carpet kulikuwa na stories za wewe kuchukuliwa na Wasafi Media kutokea katika upande wa pili, maana hapa Zanzibar. Na tuambie imefikia wapi na imekuwaje na mchakato ulikuwaje?
Ngoja niangalie message ya mwisho, si kama tumetumiwa na wenyewe watu wa WhatsApp. Hamna message yoyote. Siwezi kulijibu hilo, tutakuja kulijibu. Tu keke mambo sawa, inshallah vitu vitapoanza kwenda hewani tutaviona. Ni swala la muda tu, kwa sababu kila wenyewe wanakuambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo tutapoanza program za Wasafi watu wataona, na nitakuwa upande gani pia watu wataona inshallah. Subra tu.
Asante.